Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii story that nimeweza kuona pale hivyo kwenye mtandaoni. I have seen a lot of reactions, watu wameweza kubonga sana about it after the story iliweza kuenda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Na pia kuna some of the people wenye walikuwa negative about it, pia kuna wa positive because once umepost kitu pale hivyo kwenye mtandaoni, lazima upate wenye watareact pale hivyo vi negative and also lazima upate wenye wataweza kureact pale hivyo vi positive. Nimeona story that the Pluto aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake after kushare picha za mtoto wake pale hivyo because ilikuwa birthday ya mtoto wake. Kuna something that ameweza kushare pale hivyo na ni something that imeweza kushtua sana na pia kushangaza sana mafans wake because kusema kweli since Pluto and also Felicity Shiru waweze kutengana, like kila mtu kuweza kwenda kivyake, imekaa sana, na hata juzi after some of the rumors that zilikuwa zinaenda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, a lot of people walitarajia sana ama a lot of people walidhani that sasa kupitia some of the information that zilikuwa zikitrend pale hivyo kwenye mtandaoni ni kama Pluto and Felicity Shiru wanaweza rudiana because these two people kuna something that walikuwa wanaleta kwenye mtandaoni, hata sio kwenye mtandaoni tu, there's something that walikuwa ama watu walikuwa na learn sana kutokana na content and also the way walikuwa wanaishi pamoja. I hope you guys mmekuwa mkiona the way Pluto and also Felicity Shiru wamekuwa wakifanya vitu pamoja, the bond pale hivyo, and also relationship yao ilikuwa strong sana. Na saa zingine tunasemanga that hata kama relationship iko strong aje, lazima tu kuna some of the things, one or two stuff zenye zitafikia pale hivyo katikati. Yes, mtapata like kukosana ama kuachana imaanishi that watawachana forever. Yes, saa zingine unaweza pata like mnapeana break because of pengine some of the things that pengine mwenzako anataka na wewe hutaki, so mnapeana ka break ndo at least kila mtu ajiite kamkutano fulani, ajiulize that kama hivi ndio nilikuwa nataka na mtu wangu alikataa, ama kama ni hivi ndio nilikuwa nataka na mtu wangu pia alikuwa anataka the same thing tufanye na yeye, basi tukiweza kaa chini pamoja tuone venye tunaweza arrange hizi vitu, mambo inaweza kuwa poa, because hakuna kitu mbaya kama mko kwenye relationship na vitu, yani dream zenyu ni different. Unapata like dream ya huyu na dream ya huyu sio same, inakuwa ngori sana because unapata saizi unataka kufanya hii na mwenzako anataka kufanya the other thing. And also kuna some of the people wenye huwa wanaelewana, like unapata the way pengine wewe na partner yako amyuko kwenye the same thing, like unapata like for example tuseme venye Pluto alikuwa content creator na pia Felicity Shiru pia alikuwa a content creator. Kuna something that mi hujiuliza, unajua ikuangi rahisi because nyinyi wote ni mko kwenye industry na nyinyi wote mnafanya the same thing. Hata kama Felicity Shiru alikuwa na deal na mambo ya lifestyle na Pluto ana deal na mambo za loyalty test, but wote wako kwa the same industry. Ingekuwa ati Pluto anafanya hizo loyalty test na Felicity Shiru pengine hata yuko kwenye mtandao, ingekuwa at least wange balance. But sasa unapata like saa zingine Pluto anataka kuwork na brand fulani, ama kuna some of the people wenye Pluto anataka kuwork nayo na pengine Felicity Shiru ataki, na lazima mtu mwenye anapenda lazima utafanya kenye anataka, because pia saa zingine pia inakuanga fiti kuheshimu mapenzi ama kuheshimu relationship ama kuheshimu mtu wako, because bila hiyo heshima hakuna kitu kama mapenzi hapo. Na kusema kweli, Pluto and Felicity Shiru walipatana the people like young couples. Unajua pia inakuanga fiti sana ku date ama kukaa na mtu mwenye at least age yenu iko kwa gap fulani ina run karibu itoshane, than kudate na mtu mwenye ni mbigi sana kwako, inakuwa ngumu pia kucontrol. Na pesa zingine kuna some of the things huwezi fanya na mtu mwenye ni mkubwa kwako. So nimeona after the Pluto aliweza kushare some information pale hivyo after kupost mtoto wake pale hivyo, na pia akaweza kupost mpenzi wake Felicity Shiru. It's something that iliweza kushangaza sana watu because aliweza kumpost pale hivyo kwenye story yake ya IG pale hivyo, na niliona watu waliweza kureact sana about it because ni kitu yenye watu hawako wanatarajia ya kupitia some of the information ama some of the things that zimekuwa zikifanyika kwenye mtandaoni, sana sana kwa story ya the Pluto and also Felicity Shiru. Watu hawajai tarajia like kitu kama ile Pluto anaweza fanya, but tunasemaga that saa zingine pia Kuachana haimaanishi that hamwezi fanya vitu zingine, haimaanishi that hamwezi meet, mfanye vitu zingine ama mkunywe chai pamoja, mpige story, because Felicity Shiru and also the Pluto, these two people sio couples too, these two people in family, walishakuwa na mtoi, na once mshakuwa na mtoi na pia mshaishi pamoja for hata kada, tuseme hata kama mshaishi after kupata mtoto, yeah, ndio ukae na mtu hadi mpate mtoto, inamaanisha that mmekaa sana, yeah? Na after mshapata mtoto mwachane, hata kama mtaachana for 10 years, the family bado ina remain pale hivyo, ile jina ina remain pale hivyo. Na hii ndio kitu imekuwa ikishangaza sana watu, that mbona Pluto and Felicity Shiru hata after waliweza kuachana bado wao wanaonekana pamoja. Felicity Shiru anapeleka mtoto, Pluto anaona mtoi. Anajua a lot of people mmekuwa mkishangaa sana about that, but hiyo inamaanisha ama inatuonyesha that saa zingine pia once umeachana na mtu wako imaanishi that sasa kuya adui wako, ati ukimwona ni adui. No, mtu wako ni mtu wako. Inaweza kuwa like mlishaachana, kila mtu aka move on, but mkimeet ile relationship ama ile love yenye mlikuwa nayo bado iko tu pale hivyo, hata kama mliweza kukosana, because wanadamu kosea, sisi ni wanadamu na kunaga mtu perfect. Kila mtu ako na place yenye huwa anakosea, na ukikosa haimaanishi that utarudi the same thing. Na tunasemanga that kosa yenye umefanya leo inakufunza ama una learn something from that, na sidhani kama ukifanya kosa leo utaweza kurudia. Na guys, watu wamekuwa wakiulizia sana, na kuna something that Pluto and also Felicity Shiru wamekuwa wakicheza chini sana, because I think ni good, because saa zingine pia sio poa kuanika kila kitu ama kuanika familia yako. Felicity Shiru and Pluto toka waweze kuachana, watu wamekuwa wakijiuliza maswali, na also watu wamekuwa wakitarajia sana ama kungojea sana Pluto pengine akuje atuelezee mbona waliweza kukosana, because the way Pluto and Felicity Shiru, hey guys, Felicity, hey, hii jina yeah, the way Pluto and Felicity Shiru walikuwa wanakaa pamoja, the love ilikuwa amazing. And also what we can say about it is ama kenye mimi naweza sema ama kenye naweza tamani ni these two people waweze tu kurudiana pamoja. Watu kosea na kuna kusameana na kuna kurudiana na pia kuendelea kujenga family. Na unapatanga like after watu wameachana hivyo, then wakirudiana, unapatanga like the bond inakuwa amazing, like inaongezeka mara mob sana kuliko venye ilikuwa before. Na mimi I think those two people wakirudi pamoja waendelee kufanya content venye walikuwa wanafanya before, itakuwa something amazing sana. Yeah. So nitakuwa nawapea new updates about new things because mambo ni mob na masando machache. Yeah, mambo nayo ni mob sana. So nawapenda sana manze, thank you so much for continuing supporting me. Like you guys are really amazing, and I don't think kama ningefika hapa place yenye nimefika without you guys. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.